Kumradhi Tanzania. Na habari hii imetolewa na rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier akiwa katika ziara yake hapa nchini Tanzania. Ameomba radhi baada ya kutembelea makumbusho ya wazee wetu, mashujaa wetu wa vita ya Majimaji mwaka 1905 mpaka 1907 ambapo yalifanyika mauaji na waliowaua wazee wetu, mababu zetu ni wakoloni wa Kijerumani.
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini pia unajua mkoloni wa Kijerumani alikuwa mtata. Unajua vijana wa leo wanaweza wasielewe, lakini sababu tumebahatika kuongea na wazee, alikuwa mtata kweli.
Sana sana. Yeah. Mm. Hivi alikuwa mtata kuliko Muingereza eh?
Wakina kabisa kabisa, wakina alikuwa mtata sana Mjerumani.
Mm, okay.
Was very brutal. Mjerumani yani alikuwa brutal sana.
Mm.
Mwingereza kidogo alipokuja, ndio maana hata kwenye kunyang'anyana uhuru haikuwa ngumu sana.
Mm. Ah, okay.
Lakini Mjerumani alikuwa mtata sana, yani alikuwa ni wanasema kuna neno aggressive, alikuwa ni very aggressive.
Mm.
Kwa hivyo moja ya vitu ambavyo nafikiri kuomba radhi tu haitoshi, watulipe fidia pia.
Mm. Of course, of course.
Babu zetu walikuwa wanachinjwa vichwa, wakina Kimweli wale, wakina Mangi Kimweli na wengi walikuwa wanachinjwa vichwa, alafu vile vichwa vinapelekwa makumbusho Ujerumani kule, kwa ajili ya kwamba hawa walijifanya wanapinga Mjerumani hawa.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. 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 Yes. Mm. Mm. Yeah.
Na wakati huo ilikuwa Tanganyika, Burundi pamoja na Rwanda ikiitwa East Africa German Colony.
Mm. Okay.
Kwa hivyo nafikiri pamoja na kwamba ametuomba radhi, lakini wafikirie kutulipa fidia kwa sababu wao ni nchi tajiri na sisi bado tunabangaiza.
Fidia, fidia. Muhimu sana. Mm. Yeah.
Isishie tu kwenye radhi, kwa sababu ni moja ya walituumiza kwa kweli.
Sana.
Walituumiza. Imagine hivi vita vya Majimaji vilianza tu kisa na mkasa, kwa sababu Mjerumani anataka mambo yake yapite, babu zetu hawataki.
Sana. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo radhi ije na chochote.
Kabisa, kabisa.
Sio tu tunaombana radhi alafu wakati kwa miaka 100, na walikuwa wapi miaka yote?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu zaidi ya miaka 100 sasa.
Mm. Zaidi ya miaka 100 sasa.
Watoe chochote.
Na wanasema mkono mtupu haulambwi.
Na ulambwi.
Sisi watoe chochote kwa kweli, watoe chochote.
Yeah.
Hata babu zetu huko watafurahi walikolala.
Mm.
Story nambari 5 ni story ya kisiasa kidogo. Inasema sintofahamu vibali chopa ya Chadema. Sintofahamu vibali chopa ya Chadema. Na hapa kumekuwa na siasa nyingi sana. Wanaohusika na vibali ni TCAA, mamlaka ya anga nchini.
Mm. Yeah. Mamlaka ya anga ya.
Wao wanajitetea, wanasema ya kwamba wao hawatoi vibali kwa mteja, kwa sababu unajua Chadema hawana chopa, hawana ndege, huwa wana kodi.
Of course.
Kwa hivyo wao wanasema yule ambaye ndo wakala wa ile ndege aliomba vibali, lakini sasa wanasema wao hawawezi kulizungumzia la Chadema kwa sababu wao hawana, yani yule ambaye ndo sio, yes.
Mm. Okay. Ndio. Yaani contract yao sio baina yao na Chadema. Yeah.
Kwa hivyo wanasema yule sasa na Chadema wanasema mbona kama vile kuna siasa inaingia na vitu kama hivyo.
Ni baina yao na wakala. Mm.
Na mimi ni tumetoka huko.
Kwa hiyo kumbe alichokuwa akisema Makonda juzi kwamba ni kweli kwamba ni issue ni kibali, sio mafuta.
Unajua ya vibali.
Ah, okay.
Kuna namna ambavyo kama kuna mchezo unachezwa na unajua walikuwa na kampeni yao ambayo wanataka kuianza ya 255 katiba yetu, kitu kama hicho, kampeni yao ile.
Okay, okay.
So unajua wanakuwa na kampeni zao, sijui kampeni Sangara zile, sijui sasa wana 255 katiba mpya.
Mm. Yes. Yeah. Katiba mpya, okay.
Nafikiri siasa ifanyike.
Yeah, of course.
Yani badala ya kutumia rungu na vitu kama hivyo, kwa sababu watu wanatamani pia wasikie, na kwa sababu ni haki yao ya kimsingi, wanaona pengine wapewe vibali, waruke, waseme, serikali ijitetee.
Mm. Yeah. Waruke, waseme, majibu yapo.
Bahati nzuri pia yuko mwenezi sasa hivi, na taifa lionekane likiwa hivyo.
Mm. Yeah, mwenezi yupo na mwenezi yuko makini kweli kweli. Mm.
Unajua hoja za kisiasa hapa na pale, ingawaje tuseme pia wazi ya kwamba kimsingi kama Chadema hii sio ile iliyopita.
Yeah, of course, of course.
Kila mmoja anaona kwamba Chadema hii kama imelegea.
Mm.
Sasa imelegeaje?
Yeah.
Nani kailegeza? Nani kaifanya itepete?
Mm.
Hatujui.
Mm.
Lakini na Chadema hii sio ile.
Yeah.
Hoja zile hawana, yani hawana hoja mbadala mpya ambazo zinakushawishi.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa sababu ya katiba mpya tunaona wameanza miaka 10 iliyopita, na pengine tunaona pengine kuna mkwamo pahali.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Itakiwa waje na sera mbadala nyingine.
Na namna tofauti ya. Mm.
Kwa hiyo lakini sintofahamu vibali chopa ya Chadema.
Okay.